Bwana mtazamaji wa Yuhoma Online TV, tunafahamu kwa sasa ligi kuu soka Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League iko kingoni na tumeshakwisha kumfahamu bingwa ni nani, ambaye tayari Yanga ameshakwisha kutawazwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League kwa mara ya tatu mfululizo. Kwa sasa kivumbi kiko kwenye zile nafasi ya pili ama kuania ile nafasi ya pili ambapo Simba na Azam ndipo ndio ambao wanaendelea kupigana kuhakikisha kwamba wanashika ile nafasi ya pili na kuweza kushiriki klabu bingwa barani Afrika. Tayari Yanga umeshakwisha kukata tiketi ya moja kwa moja kuweza kucheza kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kutawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kivumbi kingine kiko huko chini ambako tutapata kufahamu nani anashuka daraja na ni nani anapanda ligi kuu soka Tanzania bara. Tayari kwenye timu ambazo zimeshakwisha kupanda ligi kuu soka Tanzania bara, tayari Pamba Jiji kutoka Mwanza ameshakwisha kukata tiketi ya kupanda ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia Ken Gold kutoka kule Mbeya tayari ameshakwisha kukata tiketi ya kupanda ligi kuu soka Tanzania bara. Bado kuna playoffs zinaendelea huko kuhakikisha kwamba klabu nyingine inapanda ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa wakati ligi kuu soka ikienda kuwa ukingoni ama ikielekea kutamatika, bwana, kumekuwa na taarifa nyingi sana kuelekea kwenye dirisha kubwa la usajili, na kubwa zaidi ni Yanga na Simba ambao wameendelea kuhusishwa na baadhi ya wachezaji. Leo tunakwenda kuangazia Yanga ambao wameendelea kuhusishwa na baadhi ya wachezaji, lakini wachezaji wengine pia wakihusishwa kuweza kuondoka ndani ya timu hiyo. Bwana, miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa kutoa ndani ya klabu ya Yanga kwenye dirisha kubwa la usajili ni Prince Dube ambaye yeye aliomba kuondoka ndani ya klabu ya Azam na akaandika barua ya kutaka kuondoka ndani ya klabu ya Azam, lakini Azam wakasema bado wana mkataba naye, na tukaona sakata hilo likienda TFF, na mpaka sasa bado hatujapata mwafaka wa Prince Dube kuhusiana na yeye kuachana na klabu ya Azam, ambao Azam wao wanasema bado wana mkataba na Prince Dube. Sasa taarifa ama tetesi zinaeleza kwamba Prince Dube ameshakwisha kumalizana na klabu ya Yanga na ndio maana aliandika barua ya kuondoka ndani ya klabu ya Azam FC. Na taarifa za chinchini ambazo zinaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao huko ni kwamba Prince Dube ana train na klabu ya Yanga, yani anafanya mazoezi na klabu ya Yanga akijiandaa kabisa vyema kwa ajili ya kutoa ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo tusubiri na kuona taarifa hii ya Prince Dube. Mchezaji mwingine ambaye anahusishwa ndani ya klabu ya Yanga ni Yusuf Kagoma anayekipiga ndani ya klabu ya Singida Fountain Gate, miongoni mwa viungo wakabaji kutoka Tanzania. Bwana Yusuf Kagoma ni miongoni mwa wachezaji pia ambao wameendelea kutajwa kwamba huenda akajiunga ndani ya klabu ya Yanga. Chadrack Boka huyu ni Mkongo ambaye taarifa zimeendelea pia kuzungumza kwamba huenda akatoa ndani ya klabu ya Yanga, na taarifa ambazo sio rasmi zinazungumza kwamba viongozi wa klabu ya Yanga wameshakwisha kufanya naye mazungumzo na kila kitu kimeshakwisha kukamilika. Kubwa zaidi ni kusubiri kuona utambulisho wake ndani ya klabu ya Yanga kwenye dirisha kubwa la usajili. Huyu ni Chadrack Boka na ni beki wa kushoto, na taarifa zinazungumza kwamba anakuja kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa ambaye taarifa za kuondoka ndani ya klabu ya Yanga zimeendelea kuzungumzwa na mpaka sasa unaambiwa hajapewa mkataba mpya ndani ya klabu ya Yanga licha ya mkataba wake kuelekea ukingoni. Kwa hiyo Chadrack Boka Mkongo huyu anatajwa kuja kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa. Gilberto Miguel huyu ni winga kutoka ndani ya klabu ya Petro de Luanda kutoka kule Angola ambaye anatajwa kwenye mitandao huko kwamba huenda akatoa ndani ya klabu ya Yanga na anakuja kuchukua nafasi ya Skudu Makudubela ambaye yeye anazungumzwa kwamba huenda akaachana na klabu ya Yanga na Yanga hawana tena pengine makubaliano na Skudu kwamba huenda akaongeza mkataba ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo taarifa inazungumza kwamba huenda Gilberto Miguel akachukua nafasi ya Skudu Makudubela. Philippe Kinzumbi miongoni mwa wachezaji ambao si mara hii tu wanahusishwa ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia hata msimu uliopita alihusishwa kutoa ndani ya klabu ya Yanga kutoka ndani ya klabu ya TP Mazembe. Kama unafahamu msimu uliopita Yanga kwenye michuano ya kombe ya klabu bingwa barani Afrika bwana Philippe Kinzumbi ni miongoni mwa wachezaji ambao alicheza vizuri zaidi na akaendelea kuhusishwa Ndani ya klabu ya Yanga, na taarifa zinaeleza kwamba baada ya Engineer Hersi Said kwenda kule Kongo bana, inasemekana kwamba alikwenda kufanya mazungumzo na uongozi wa klabu ya TP Mazembe kuweza kumpata Philipo Kinzumbi, na hii inazungumzwa kwamba Philipo Kinzumbi huenda kukawa kuna mabadilishano kati ya Kennedy Musonda pamoja na Philipo Kinzumbi. Tunafahamu kabla ya Kennedy Musonda kutua ndani ya klabu ya Yanga akitokea huko Power Dynamo bwana, mchezaji Kennedy Musonda alikuwa anahitajika na klabu ya TP Mazembe, lakini baadaye akakubali kujiunga na klabu ya Yanga. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena huenda Kennedy Musonda pengine akatoa ndani ya klabu ya TP Mazembe kama ambavyo alikuwa anahitajika awali kwa mabadilishano ya Philipo Kinzumbi. Kwa hiyo tusubiri kuona nini ambacho kitatokea baada ya taarifa hizi kuendelea kuzungumzwa kwenye mitandao kwamba Philipo Kinzumbi huenda akatoa ndani ya klabu ya Yanga kwa mabadilishano ya mchezaji Kennedy Musonda kutoka ama raia kutoka Zambia. Lakini Clatous Chota Chama baada ya taarifa kusimamishwa ndani ya klabu ya Simba, maelewano kutokuwa mazuri na uongozi wa klabu ya Simba, bana, taarifa zinazungumza kwamba huenda Clatous Chota Chama akatoa ndani ya klabu ya Yanga, licha ya kuwa taarifa za Chama kutoa ndani ya klabu ya Yanga huwa zinazungumzwa mara kwa mara pale ambapo dirisha la usajili linapokaribia. Huenda pengine kwa mara nyingine Yanga wakakamilisha usajili, ama huenda tukaendelea kushuhudia zikiwa ni tetesi tu ambazo zinazungumzwa kwa Chama kutoa ndani ya klabu ya Yanga. Lakini tuliona baadhi ya klipu zikitembea mtandaoni zikimwonyesha rais wa klabu ya Yanga akizungumza kwamba kuna usajili ambao utafanyika ambao utatoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hiyo mchezaji watakapomsajili watakodi gorofa jirani na makao makuu ya klabu ya Simba na kuweza kuweka picha ya mchezaji huyo. Sasa taarifa zikaendelea kuzungumzwa kwamba huenda akawa ni Clatous Chota Chama ambaye ameendelea kutajwa ndani ya klabu ya Yanga kwamba huenda Yanga akakamilisha usajili. Kwa hiyo tusubiri pia na kuona juu ya tetesi hizi ambazo zimeendelea kuzungumzwa kwa Clatous Chota Chama kutoa ndani ya klabu ya Yanga. Frank Carlos Zwazwa, huyu ni mchezaji kutoka ndani ya klabu ya ASEC Mimosas, naye pia ameendelea kuzungumzwa kwamba huenda akatoa ndani ya klabu ya Yanga kwenye dirisha kubwa. Serge Poku pia mchezaji kutoka ndani ya klabu ya ASEC Mimosas ambaye amekuwa na msimu mzuri, anatajwa pia kutoa ndani ya klabu ya Yanga, bila kumsahau Khanyisa Mayo, huyu ni raia kutoka South Africa ambaye anakipiga huko kwenye ligi ya South Africa, yeye pia anatajwa kutua ndani ya klabu ya Yanga. Wachezaji ambao wanatajwa kwamba huenda wakachana klabu ya Yanga bana ni Skudu Makudubela ambaye kama ambavyo nimekujuza kwamba taarifa zake za kuondoka ndani ya klabu ya Yanga zimeendelea kuzungumzwa kutokana na kutokuwa na kiwango kizuri na kutokana na kutokupata namba ndani ya klabu ya Yanga. Mchezaji mwingine ni Agustino Okla ambaye hivi karibuni amekuwa hapewi nafasi ndani ya klabu ya Yanga, pengine ni kutokana na ufinyu pia wa namba, lakini pia pengine huenda hajafit kwenye mfumo wa Miguel Gamondi. Kwa hiyo Agustino Okla anatajwa pia kwamba huenda akaachana na klabu ya Yanga. Gift Fred beki huyu yeye pia ameendelea kutajwa kwamba huenda msimu ujao asiwe ndani ya klabu ya Yanga kutokana pia na ufinyu wa namba ndani ya klabu ya Yanga. Hao ni wachezaji ambao wanatajwa kwamba huenda msimu unaokuja huenda Yanga wakawa nao, lakini hao wachezaji wengine wanatajwa kwamba huenda wakachana na klabu ya Yanga kutokana na sababu mbalimbali, wengine kukosa namba na wengine viwango vyao kutokuwa kutokumridhisha kocha Miguel Gamondi ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo tusubiri na kuona juu ya tetesi hizi ambazo zimeendelea kuzungumzwa juu ya wachezaji hawa ndani ya klabu ya Yanga. Bwana, tutakuja pia na taarifa za baadhi ya wachezaji ambao wanahusishwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwamba huenda wakasajiliwa, lakini pia tutakuja na taarifa za baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kwamba huenda msimu ujao wasiwe ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.